Hello, mambo vipi bwana? Instagram imezidi kuchangamka, yani mikiki badala ya mikiki, kila mtu anatoa kiki zake, mwisho wa siku inakuwa mikiki. Huko tunakutana na Dulla Makabila. Abdallah bwana amezua jambo baada ya kuposti kwenye akaunti yake Instagram jicho la mtu likiwa linalia huku chozi likiwa linadondoka. Na katika posti hiyo basi yeye amekiri na kusema kwamba mtu yoyote atakayekuja kumsikia yeye amempenda mwanamke yoyote, basi ni huyo, kama nipo karibu naye, yani uso kwa uso, na ruhusu anipige hata kofi, sababu nimegundua mwanamke sio mtu wa kumwamini. So this design kwamba Dulla Makabila yeye amekiri kwamba mapenzi yamemshinda na hana muda tena wa kumwamini mwanamke. Hii hatujui, je, baada ya mkasa wake yeye na mwanandoa mwenzake yule Zailisa au kuna mengine? Na Dulla Makabila kuishia hapo, akaendelea kuandika ukurasa mrefu sana kama hapo unavyoona. Mwisho wa siku nukuu nyingine tumeipata hapa kwa kumtagi Hasani Mwakinyo na kusema kwamba Hasani Mwakinyo aliwahi kuniambia mapenzi kwake ameapa 5%, tena hata hizo 5 bado anaziona ni nyingi, ila naamini sasa akinipigia simu tutakuwa tunaongea lugha moja. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba na yeye Dulla Makabila ameanza kuyapa mapenzi 5% na hata 5% zenyewe anaziona nyingi kama ambavyo Hasani Mwakinyo yeye amefanya. Okay, Dulla Makabila akaweka hitimisho na kusema kwamba mimi mahusiano sitaki, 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 sitaki tena. Akanyosha mikono juu na emoji nyingi za kulia. Mambo yamekuwa mambo bwana. Sasa sijui ni yale yale ya Zailisa au kuna mengine. Hii inaonyesha dhahiri kwamba ni baada ya yeye kuvurugana na mwanandoa mwenzake Zailisa ndio stress hizi zimeanza kumpanda kichwani, maana haya ni mambo ya stress kupanda kichwani. So kupitia hiyo post ya Dulla Makabila bwana, ikazua taharuki nyingi na komenti nyingi kutoka kwa wasanii mbalimbali. Wengine walicomment kwa kumkebehi, wengine kwa kumpa pole, lakini wengine kwa kumuona mjinga, including Gigy Money. Gigy Money bwana amemuona mjinga akamwambia pole, lakini mimi sikupi pole, haki ya Mungu, na kufuata ulipo na kuchamba. Lakini pia Billnass amesema mbona umeandika kwa maumivu mazito, kaondoka mpaka na makopo ya mkorogo wake nini. So mambo yamekuwa mengi sana kupitia posti hiyo ya Dulla Makabila, lakini kubwa zaidi ambalo pia limezua taharuki kubwa sana kwa wale wapenda udaku kutoka Instagram kwamba baada ya Lukamba Official na yeye pia kucomment katika posti hiyo na kusema kwamba anataka ampe darasa Dulla Makabila, darasa la kuweza kuhimili mambo yote hayo, yani mikiki mikiki anayoipitia kuweza kuhimili, apate darasa ili aweze kujifunza. Kilichozua mgogoro mkubwa ni baada ya Shumimi, mtu ambaye alizaa na Lukamba Official lakini pia alishawahi kuwa mke wake hapo nyuma, kwenda katika posti hiyo hiyo na kwenye comment ile ile ya mzazi mwenzake Lukamba na kusema kwamba Lukamba Official kamtagi pale, huo muda wa kumpa mwenzio darasa nadhani ungeutumia kutafuta darasa la jinsi ya kuacha kutelekeza watoto. Yani hii Shumimi anamaanisha kwamba Lukamba aliweza kumtelekeza mtoto wake. So posti hii bwana imezua mambo mengi na imefanya kuvurumbua mambo mengi zaidi. This is Lokoma TV. Usiache kusubscribe pamoja na kulike katika akaunti yetu. Na my name is Teresia Patrick, Pareso Kakomi Teddy Nana. Usisahau kunifollow katika Instagram account yangu as Miss Teddy Patrick. Till next time, bye bye.